Oya wauni, P Diddy huyo, P Diddy, itikieni. Semeni futa lazima litembee. Mmeuteka eh?
Litatembea sawa, litatembea ila kwa bibi yako labda.
Naongea udoko, ngoja.
Ha, kaja na mguu wa kuku.
Wewe P Diddy we.
Mame, ui.
Tunaitikia mjomba. Haya, anasema P Diddy huyo, P Diddy.
Halo, hapo futa lazima litembee.
Futa lazima litembee. Sasa mnabinuka binuka nini? Simameni imara watoto wa kiume, gangamaleni. Alafu mtoe sauti vizuri, sauti zisikike, sio mnatoa sauti kama vyura wenye utapiamlo. Haya, tunaenda. Oya wanangu, P Diddy huyo, P Diddy.
Halo, futa lazima litembee.
Hapo futa lazima litembee.
P Diddy huyo, P Diddy.
Futa lazima litembee.
Futa lazima litembee.
Ongezeni sauti, P Diddy huyo, P Diddy.
Alo, futa lazima litembee.
Futa lazima litembee. Wiki mbaya kabisa hii, wiki ya maumivu, wiki ya mitevyengo ambayo sitakuja kuisahau tangu niletwe gerezani. Kwanza hao kwa nini wameamua kumpangia huyu bwana kwenye selo yetu? Au anataka si tutoke hapa gerezani vishimo utamu kwisha habari? Bwana P Diddy, umeingilia wapi wewe?
Oi, nimeingilia kwenye kishundu.
Kwa nini wamekuruhusu uingie na mguu wa kuku?
Kwa nini umeingia na gani? Ota tena nedo kwisha habari she.
Wewe, ui.
Oi.
Ui.
Ota tedo.
Oya, oya, mnazingua ujue. Hebu tulieni basi.
Tutulie wakati unakula watu kiboga.
Tunatulia vipi mla viboga?
Sasa hayo si mambo ya kawaida tu, mnaogopa nini watu wazima? Kwani niliowala kiboga niliwafata kwao? Si walikuja wenyewe kwenye pati?
Kwa hiyo si tumekuja kwenye pati.
Hii sio pati.
Usituendeshe bwabwa we.
Acheni ufala, huko mnakuelekea sasa nitawamwaga ubongo. Si mmeuona mguu wa kuku? Na wauliza, si mmeuona mguu wa kuku?
Tumeuona P Diddy.
Tumeuona P Diddy.
Na sasa sitaki mniite tena P Diddy, niiteni daddy. Call me daddy.
Daddy.
Call me daddy.
Daddy.
Shenzi time nyi. Kombo, wiki na siku ngapi kamanda wangu?
Oya, niambie. Ina siku 7.
Alo, mbona siku nyingi sana hivyo? Wewe ungeweka tu siku 2 zinatosha jamani. Alo, wiki nzima. Kweli sisi tunafilimbwa ulembwa. Ah, mwanangu Kombo, naona kabisa dalili za kuliwa kiboga zile. Oya, oya, acheni uoga basi. Unajua mimi ni mtu mzuri tu. Na mna bahati sana kukutana na mimi. Wenzenu wote ambao walishawahi kukutana na mimi wamekuwa ni watu mashuhuri, wana pesa, wamekuwa maarufu kweli kweli. Sasa na nyie nataka niwaweke kwenye orodha hiyo. Nataka muwe na pesa, muwe watu mashuhuri. Mnaonaje?
Huyo Kitundu anataka kuwa maarufu huyo.
Hasa Kombo naye mwanangu, sasa hivyo unakuwa ni unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu hii kesi ni ya kwetu wote. Alafu nanisukumia mimi tu. Wote mjomba, mimi na huyo hapo mwanangu huyo Kombo, wote tulikuwa na idea ya kuimba, sisi ni waimbaji. Tunaimba, mimi hapa naimba mapiano, mwanangu huyo hapo anaimba singeli.
Sijui kuimba singeli mimi.
Unaimba singeli Kombo?
Ui, Kitundu acha uboya. Acha uboya Kitundu, lini umeniona mimi naimba singeli? Wewe mwenyewe ndio ulisema kwamba una kipaji cha kuimba mapiano.
Amapiano kwa sauti gani? Mimi sina sauti ya kuimba amapiano.
Kitundu, unakumbuka uliniambia we mwenyewe kwamba utakataa kesi zote ila huwezi kukataa kesi ya mapiano.
Mbele ya P Diddy Kombo, wewe naikataa mapiano. Mjomba, mimi na mapiano ni vitu viwili tofauti. Huyu jamaa anataka kuniingiza tu cha kike. Mimi sijui kuimba mapiano wala ni. Kwanza mimi niimbe mapiano kwa sauti gani mjomba? Sauti yangu unavyosikia hivi, sauti yangu unasikia? Unaisikia sauti yangu mjomba? Yaani sauti fulani hivi kama inatokea kwenye kishundu. Siwezi kuimba mapiano. Usikatae kipaji bwana mdogo. We sauti hiyo ya mapiano kabisa. Sauti ya mapiano, uzuri wa mapiano, unataka sauti kama ya kwako hiyo. Kwa hiyo trust me, utafika mbali. Kwa sauti hiyo hiyo utafika mbali. Cha msingi ni kwamba unatakiwa ujiamini na mimi nitakupushi kwa kila njia. Umesikia baby boy?
Kitundu, shavu sio la kukataa hilo.
We Kombo, kwani wewe una ntakuntaku?
Oi. Kwa namna gani tena?
Sasa mbona utulii mwanangu we? Ehe, kwa mfano hiyo sauti hiyo sema mbona utulii mwanangu? Hiyo sauti hiyo, hayo madini hayo kwenye mapiano. Madini kabisa. Unamuona mwenzako kama Bana Boy. Bana Boy ana sauti ya hovyo ila yani akiimba tu hapa watoto mimi yule. Pafudadi bro, mimi sawa. Kama nina sauti ya kuimba we umeiona sauti ya mapiano, shega hamna shida. Hata hivyo mimi napenda sana mapiano. Lakini issue ni kwamba mjomba, mimi sina haja ya kuwa star, sitaki mtu anitoe wala nini. Nimeridhika na maisha yangu. Kidogo ninachopata naridhika na Mungu. Sina haja ya vingi.
Ah, bwana we Kitundu, sio kweli.
Kombo, kama we unataka ustar, ongea naye P Diddy, usinipromote mimi.
Kitonga hicho mjomba.
Mimi nishakwambia namshukuru Mungu kwa hiki nilichopata. Maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Mimi sitaki kuwa star wala sitaki kutolewa kimziki, niacheni. Ah, kumbe hata hizo unazijua. Mimi naweza nikakupromote hata kwa hizo nyimbo ukafahamika dunia nzima. Cha msingi ni kwamba wewe uwe tayari tu mjomba.
Mimi nitahakikisha unakuwa na maisha mazuri, kila kitu kinakuwa safi. Kwanza wewe bado siku ngapi utoke hapa gerezani? Siku 7, ila hata hizo siku 7 hizo mimi naweza nikalala hata nje tu, hamna haja ya kulala selo. Kitanda hicho nakuachia tu bro. Achana na kitanda, hebu sikiliza bwana mdogo. Mimi nitahakikisha unatoka hapa gerezani ukiwa na Lamborghini pamoja na BMW ya mwaka wa mbele kabisa.
Yaani unahukumiwa jela miaka 10, unakuja kutoka na Lamborghini pamoja na BMW ya mwaka wa mbele kabisa. Hiyo si bahati iliyoje. Kitundu, umeokota dodo chini ya mpela mwanangu.
Na wewe pia utatoka na renji ya mwaka wa mbele kabisa yani.
Hapana, mimi sina shida ya gari wala sina ndoto za kumiliki gari kwenye maisha yangu.
Hata mimi sina ndoto hiyo mjomba.
Oya, sikilizeni nyie mapila. Mimi tayari nishachafuliwa sana huko kitaa. Kila kona P Diddy mzee wa vishima utamu, P Diddy mzee wa vishima utamu. Sasa kama amenichafua kitaa, yani hadi humu ndani mimi nitakichafua tu. Sasa nawaambiaje? Nyie magari mtatoka nayo hapa na hii wiki itakuwa ni wiki ya moto. Lazima futa litembee.
Kashaondoka?
Ya, ameondoka ila sasa kwa mbinde sana isia.
Alafu ulikuwa unaanza kumlegezea domo. Yaani ningekaa kimya tu pale kidogo, ningetulia kidogo tu, ungeichapa Sam.
We, ningekaza Afande Mwantumu, nisingekubali hata kidogo. Lakini analazimisha. Sijapata kuona mwanamke analazimisha penzi kwa mwanaume kama huyu Dr. Martha. Sijui ana jini mahaba.
Yaani huyu sio jini mahaba tu. Jini mahaba limepitiliza, limekuwa jini mahabuba utamu wao.
Shua tena, lile litakuwa jini mahaba utamu wao kwa sababu si katika hali ya kawaida. Binti analegeza jicho kiasi kwamba udenda unamtoka eti anataka hogo. Hivi ni kweli inatokea hiyo? Mbona kama yule binti amezidi? Tuseme ana majini yule, si ndio?
Yule ana jini mahaba nimekwambia. Na jini kama yule hata Bikachala naye. Bikachala naye akilitakaga hogo, atatia kelele hapo. Atapiga nguto za aina tofauti tofauti hadi umpatie hilo hogo. Na ni bora tu tushukuru sio Bikachala. Ingekuwa ni Bikachala hapa, ungekuwa ni mtiti mwingine, maana yule hasikii cha malaika wala nini. Lazima tu angelitaka.
Yaani huyo Bikachala ndo sitaki kumsikia kabisa. Alafu huyu Dr. Martha, ina maana aliamini kwamba ile ni sauti ya malaika kweli?
Yule binti ni mbumbumbu, mbumbumbu ambaye mimi sijapata kuona tangu nzaliwe. Ina maana sauti yangu mimi haijui. Haya, achilia mbali sauti, kusoma hawezi, hata picha haioni. Malaika gani analijua futa? Malaika gani anachamba hadi visivyochambika?
Anyway, tumemuenjoy sana leo. Dogo, nilichokiona kwako wewe na nilichokiona kwa mama yako Bimlole, nakupa saluti hizo hizo zote zako hizo, na kuvulia kofia ya kiaskari hizo hizo zako hizo. Sina kesi na wewe, ulionifanyia yote nimesamehe. Nenda kitaa kafanye shughuli zako, sitaki kukuona tena hapa gerezani.
Lakini mimi nimekuja kukabidhi combat mkuu.
Hapana bwana, hiyo sio combat ya magereza, ni combat ya jeshi. Kwa hiyo mimi ni kushauri tu, nenda kwenye kambi ya jeshi kakabidhi hiyo combat.
Nishikilize afande, mimi nimerudi hapa gerezani, si kwamba eti ndo nimekuja kukabidhi combat tu niondoke. Maana yake nikisema kwamba nimekuja kukabidhi combat, nivue hii combat mnipatie shale za magereza, nirudi shelo.
Hapana, selo hurudi. Unarudi selo wewe. Unarudi selo mjomba.